Bado tuangalie kadi nyekundu ya Geofrey Manyasi. Pia huu ni mchezo mwingine wa NBC Premier League ambao ulitoa kadi nyekundu kwa upande wa Coastal, na ilikuwa ni mwanzoni tu, ilikuwa mwanzoni mwa kipindi cha pili.
Yeah.
Mwanzoni tu mwa kipindi cha pili, ilikuwa dakika 46, tunaenda 7.
Dakika moja tu ya kipindi cha pili kwa sababu ilikuwa dakika 46.
Ukitazama ule mkanyago na namna ambavyo alienda, intention, unaona kabisa ilikuwa sio kucheza mpira. Mwamuzi alikuwa sahihi kabisa.
Mimi kwangu sio red card.
Sio?
Sio, kwa nini sio red card?
Geofrey Manyasi hakuwa na sehemu nyingine ya kuweka mguu. Kwa hiyo haikuwa kukanyaga kwa kudhamiria.
Mpira gani unaenda kuucheza kwa
It is a red.
Angalia hapa.
Hebu tuangalie hii hapa.
It is a red, Abissay. Unajua kwa nini inakuwa
Kabisa
Anapiga mpira
red?
ile
alafu
Unajua kwa nini inakuwa red?
si aggressive kabisa.
ule mguu anaupeleka wapi baada ya kupiga mpira?
Unajua kwa nini kwangu mimi nilikubaliana?
Abissay, sisi ndio tukuulize wewe. Ule mpira kwa nguvu ile alikuwa anaupeleka wapi? Hebu angalia, angalia, angalia anavyonyanyua, angalia.
Anaokoa, anautoa, anautoa. Anautoa.
Yaani unajua kwa nini ni red? Unajua kwa nini ni red? Manyasi kasimama. Yaani baada ya kukanyaga kasimama juu ya mguu wa mwenzie.
Ndo nauliza angeweka wapi mguu?
Kwa sababu hata nge haitafutwi vile.
Sasa sio angeweka wapi? Kumgonga ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini hauwezi kusimama kwenye mguu wa mwenzio.
Yeah.
Manyasi kasimama na hapo ndo red ilipokuja. Yaani nilikuwa nakuelewa.
Sasa ndo nauliza angeweka wapi huo mguu?
Sio kuuweka, kwa nini usimame?
Abissay, Manyasi pale kama tungesema alikuwa anatafuta
Kwangu mimi sio red card hiyo.
Abissay, tuelewe.
tunaita nini? Tunaita bambi, asingeingia vile.
Mtozi, samani, Mtozi turudishie na tupelekee taratibu.
Yeah.
Ndakwambia red card iko wapi. Mpaka hapo it is a natural collision. Yaani ni mgongano wa asili mpaka stage fulani.
Yeah.
Alipokuja kukosea Manyasi kusimama juu ya mguu wa mwenzie, that was intentional. Yaani kusimama juu ya mguu wa mwenzie ile ilikuwa ni dhamira.
Dhamira.
Kumgonga, mgongano wa awali, angalia hapo taratibu Mtozi, taratibu.
Hii hapa. Hii hapa.
Ehe, achia. Mpaka hapo mpira huu uko 50-50.
50-50.
Na ana kila haki ya kugombea kwa sababu yeye ndo alikuwa ameanza kuwa nao. Abuya anakuja kuchallenge. Twende taratibu Mtozi. Twende.
Aiachie mpaka pale ambapo
Twende.
Mpaka hapo mpira ni wa Manyasi.
Twende mpaka hapo.
mpaka hapo.
Umeona hapo anachokifanya Manyasi? Sasa hapa it's intention hapo. Achia hapo.
Sasa huyu sikagandisha, lazima uone amesimama.
Ngoja. Abissay, huyu hapo umeona alivyosimamia?
Anausimamia.
Sasa ndo nauliza angeweka wapi mguu, angefanyaje?
Umeona alivyosimamia? Angeukata basi.
Angeukata isingekuwa red card. Ndio maana nakwambia sio
Kwa sababu no.
Unaona?
red card ya kudhamiria.
Umeona hicho alichokifanya? No, Abissay, mimi hapo sikuelewi. Kwa sababu yule kasimamia. Yaani kosa la yule ni kusimamia.
Yeah.
Yule amepozi, umeona amesimama, ila kwenye action yule amepita.
Unadhani? No, hajapita.
Chukuchuku.
Mimi mtazamo wangu,
Ukienda kwenye video it's a red card kwa sababu unaangalia kiminyato na Manyasi mguu wake unaonekana uko juu ume step on.
Hapana. Manyasi anajua alichokifanya kaka.
Ila kwenye action ya haraka.
Unataka kuniambia hapo Manyasi alikuwa anajua alichokifanya?
Chukuchuku wewe kwako.
Hapo. Hapo.
Red card sio red card.
Ikisimama hivi unaona ni red, ukisimamisha hivi.
Hata iachie moja kwa moja. Iachie moja kwa moja uniambie.
Abissay na Job, ngoja tumsikilize Chukuchuku.
Mimi kwangu ni red card.
Chukuchuku, na wewe tukio hilo.
Kwa namna ambavyo Manyasi amekwenda mpaka hapo mpira nao, baadaye hapo kanyanyua mguu. Lakini kitu ambacho pia natakiwa ni ki-challenge kwa marefari.
Yeah.
Unapoendea mchezo lazima uwe unajua character za wachezaji.
Yeah.
Sawa sawa, eh? Ukishajua sifa za wachezaji, kuna baadhi ya matukio utajikuta unawahukumu kulingana na tabia zao. Sawa sawa, eh?
Na pia inaweza kukupa urahisi wa kazi.
Yeah.
Yes, Manyasi si aina ya wachezaji ambao wanacheza rafu kwenye mchezo.
Sio mcheza rafu.
Sio, hawachezi rafu nyingi kwenye mchezo.
Sahihi. Sahihi.
Though anacheza rafu, sio rafu nyingi. Hii ni ajali ya kwenye mpira ya kawaida. Kwa kama ni refa angekuwa anasoma character za wachezaji before mchezo, huenda
Kwa sababu
Yellow card.
kwamba Manyasi sio tabia yake.
angeweza kumpa yellow card.
Unajua Manyasi ni moja kati ya wachezaji waungwana.
Yes.
Sio? Lakini at this point alishakuwa frustrated na mchezo. Alikuwa frustrated na mchezo kwa sababu ndio kiungo wa Coast ambaye alikuwa anajaribu kufanya vitu katikati, alafu tayari intensity ya mchezo na namna Yanga alivyochukua alijikuta anafanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Alichokifanya hapa Manyasi pamoja na uungwana wake kitabia, Manyasi alikuwa anajua.
Yeah.
Na ule mpira alianza kuwa nao yeye mpaka hapo nakwambia alikuwa na kila haki ya kuugombea mpaka hapo alikuwa na natural collision. Ekambi naamini kabisa kilichoenda kumfanya ampe kadi nyekundu Manyasi, kosa la Manyasi liko kwenye kusimamia hapo, kwa sababu tunasema kwenye
Up.
Angewezaje kutoka?
mpira, ngoja nikwambie chukuchuku, ngoja niwaambie, samani, naomba niwaeleze.
Yaani mimi sielewi mpaka sasa hivi. Sielewi.
Unajua tunasema kadi nyekundu kama mtu anaanza kugusa kuanzia usawa wa enka kuja juu, lakini ukiwa katika sehemu ambayo tunasema ni upana wa mpira huku chini, ulikuwa na fight for the ball.
Na angemkinda yule, yule angetoka yule.
Sawa, ni mgongano ambao unakuwa ni kawaida.
Ambao sometimes tunaitaga tunapeana nge.
Of course Manyasi ya kwenda juu. Ehe, Manyasi ya kwenda juu, yani Manyasi ya kwenda kwenye ugoko, ya kwenda juu. Lakini kinacho nani, Abuya hakuwa amesimama.
Abue.
Abuya ni kama vile alikuwa yuko kaishapeleka chini, yani kama vile alikuwa anataka kuutaka ule mpira vizuri. Manyasi, mimi nitarudia tena, sehemu pekee ambayo Manyasi kasimamia Kasimamia. Sijui kama unanielewa. Alikuwa na uwezo kwamba okay, unataka kuniambia pale Manyasi alikuwa hawezi kuruka. Alikuwa hawezi kuanguka pale
Hawezi sababu ule mguu umetoka kucheza mpira, George.
No,
Bwana, maamuzi ya uwanjani ya mwamuzi ambao aliyafanya ilikuwa ni red card kwa Geofrey Manyasi dakika ya pili, dakika ya kwanza ya pili ya kipindi cha pili.
Alikuwa anajua anachokifanya.
Kwa hiyo Coastal Union wakacheza takriban dakika kama 40 na kitu wakiwa wako pungufu.